Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Leo bwana, tumekutana na story ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava kutoka lebo ya Konde Boy Music Worldwide, Harmonize Konde Jeshi ameonyesha nia ya kuwa na mrembo Kajala Frida tena kwa mara nyingine tena, na hii imekuwa ni rekodi ya kipekee kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala Frida kurudiana, kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana, na huenda wakarudiana kwa mara ya tatu tena. Siku zote niliwahi kukwambia kwamba mapenzi, mahusiano hayana definition halisi. Unaweza kawa na mtu ambaye unampenda this time, siku ya leo, mwezi huu, mwaka huu, lakini mkaachana baada tu ya kila mmoja kupata mtu mwingine ambaye anaona ni bora kuliko alikokuwa. Unaenda ukawa ni mtu ambaye hupendi sana mahusiano ambayo yapo serious, lakini mwenzako anapenda sana mahusiano yakiwa serious, na utakuta watu mpo wawili tofauti. Mmoja anapenda kitu ambacho kipo serious, lakini pia mwingine anapenda kitu ambacho hakipo serious. Mahusiano yapo kwa namna hiyo. Mwingine anaweza kampenda the way mtu alivyo, akimwangalia tu jicho lake, basi nafsi yake inalizika kwa kile ambacho anakiona. Lakini pia kuna mwingine ambaye anaweza kampenda mtu kutokana na muonekano wake tu, umbo lake au sura yake au nywele tu, anaweza kampenda mtu kupitia kitu hicho. Na hivi ndivyo ambavyo vinawafanya watu ndoa zao au mapenzi yao yakawa si ya kudumu. Lakini pia kuna kundi lingine ambalo mtu anaweza kampenda mtu the way alivyo, the way ambavyo anafanya kazi, the way ambavyo anaishi na the way ambavyo anatamani kuwa naye. Huyu anaweza kukaa kwa muda mrefu kwa sababu anamuona yule mtu ambaye yupo naye, anatamani the way anavyoishi, the way alivyo, muonekano wake, kuanzia uhalisia wake hadi kufika sehemu ambayo yeye anatamani kuwa naye. Huenda penzi hili likawa ni bora kuliko lile penzi ambalo mtu yote anaweza kumtamani kutokana na muonekano wake, sura yake, umbo lake, pasipo kufuata tabia. Lakini kuna kundi lingine ambalo mtu anaweza kumpenda kutokana na tabia. Kama wewe tabia yako ni ya kucheka, kama wewe tabia yako ni ya tabia fulani, basi mtu anakupenda kupitia hiyo tabia. Lakini hili ni kundi ambalo mara nyingi linakuwa nusu, mnaweza mkapendana kwa kiasi fulani. Lakini pia kuna kundi lingine ambalo mtu atakupenda the way utakavyokuwa unaishi naye. Hili ni kundi ambalo asilimia kubwa mara nyingi sana ndoa zao huwa zinadumu kutokana na the way mtu alivyomchukulia yeye, kama yupo na au hayupo. Bwana, nimeweza kukueleza baadhi ya makundi ambayo yapo kwenye mahusiano uweze kufahamu wewe upo kundi gani. Unampenda mtu the way alivyo? Unampenda mtu kutokana na tabia yake? Unampenda mtu kutokana na kazi, au unampenda mtu kutokana na pesa ambazo anamiliki? Lakini pia kuna baadhi ya watu wanapenda mtu kutokana na kazi ambayo anaifanya. Anaamini kwamba kupitia kazi yake ataweza kuwa naye, ataweza kuhimili kile kitu ambacho yeye anakipenda au changamoto za maisha. Lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukiwa na mwanaume mwenye pesa au ukiwa na mwanamke mwenye pesa, basi wewe utaweza kutoboa. Nikwambie tu kwamba hicho kitu ukisahau, kwa sababu mapenzi si hivyo ambavyo umeweza kudefine. Halisi, definition halisi ya mapenzi ni kwamba mapenzi hayana definition ya moja kwa moja, kwa sababu unaweza kumuona mtu wa kawaida sana akampenda mwanamke ambaye ni wa hadhi ya juu, au mwanamke wa kawaida akawa anatembea na mwanaume ambaye ni wa hadhi ya kawaida au ni wa hadhi ya juu. Hayo yote yanawezekana, na hivyo tunaweza kurudi kwamba mapenzi hayana definition halisi, kwa sababu yangekuwa na definition halisi, nadhani kila mmoja angeweza kuolewa na mtu ambaye anafanana naye. Kama we ni mlevi, utaweza kumuoa mwanamke ambaye ni mlevi. Kama we hunywi pombe, basi utaweza kuwa na mtu ambaye hanywi pombe. Lakini pia hivi vitu vimeweza kuja tofauti. Ukiwa we ni mlevi, basi utaweza kupata mwanamke ambaye au mwanaume ambaye hagusi kabisa hivi vitu. Lakini pia kama we ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya starehe, basi utaweza kumpata mtu ambaye hapendi mambo ya starehe. Hivyo hivyo kwa upande wa dini, unaweza kawa upo kwenye dini fulani ukampenda mtu ambaye yupo sehemu ambayo uliopo wewe.
Haya ndio mapenzi na haya ndio mahusiano, na mahusiano siku zote hayana definition, kama ambavyo nakwambia kwamba mapenzi ni ya watu wawili tu ambao wanapendana. Ukiingilia basi litakalokukuta hutoweza kusahau maishani mwako, kwani kuna baadhi ya marafiki wanawasapoti wenza wao, wanawasapoti watu ambao wapo kwenye mahusiano kwamba achana naye yule, hawezi kukusaidia kitu chochote. Amesahau kwamba yeye penzi lake hakuna mtu yote ambaye aliwahi kumshauri, bali alipenda yeye kama yeye. Nafsi yake ililizika baada tu ya kumwona yule mtu ambaye anatamani kuwa naye, lakini pia aliweza kuona muonekano wake huu ndio unaomfaa awe hivi ili aweze kulinda penzi lao. Tukirudi kwa upande wa Harmonize, Harmonize ameonekana akimpenda sana Kajala, lakini pia Kajala naye inaonekana anampenda sana Harmonize. I don't know why, lakini kiukweli ni kwamba watu hawa wawili wanapendana. Ukiangalia vitu vyao wanavyofanya vitu ambavyo vinaonekana. Ukitaka kukubaliana na mimi, basi elewa kwamba yule mtu ambaye ulikuwa naye mwisho wa siku ukarudiana naye, au sio? Ulikuwa naye ukaachana naye kwa mambo mabaya au aidha mazuri, lakini mwisho wa siku ukarudiana naye. Nyinyi mnapendana, mpo kwenye fungu ambalo kila mmoja anampenda mwenzake. Ukiangalia kwa upande wa Harmonize, amekuwa ni mwanamume ambaye anampenda sana Kajala, kwa sababu Kajala ana advantage kubwa sana kwa upande wake. Tunaweza kusema kwamba Kajala ndiye mwanamke ambaye amemfanya Harmonize akafika hapo alipo zaidi, tofauti na kipindi ambacho alikuwa na kwenye mahusiano na mwanamke yoyote, nikimaanisha kwamba Kajala amemsupport kwa namna moja ama nyingine kumfikisha Harmonize hapo alipo. Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa baada tu ya kutembea na Kajala. Amekuwa ni msanii mkubwa ambaye anazungumzwa kitaifa na kimataifa baada tu ya kutembea na Kajala. Hayo yote ni mahusiano ambayo ya watu wawili, Kajala na Harmonize wanapendana. Ukija kuangalia nyimbo ya Single Again ya Harmonize ambayo imemfanya Harmonize akasikika kitaifa na kimataifa, utakuja kugundua kwamba Harmonize video vixen wa nyimbo hiyo aliyemtumia anafanana kwa kiasi fulani na Kajala Frida. Kwa nini amefanya hivyo? Amefanya hivyo ili kuwaonesha kwamba watu ambao wanamzunguka kwamba bado anampenda Kajala, bado na mapenzi makubwa na Kajala, lakini pia Kajala naye anafahamu hilo, na ndio maana aliweza kucomment kwenye section comment Instagram yake kuhusiana na video ambayo iliweza kutrend sana baada ya kumtafuta mtu anafanana na yeye, umbo lake, the way alivyo. Kajala ni mtu mrefu, ni mwanamke mrefu, ana umbo fulani hivi, alafu pia ana makalio makubwa, na hivi ndivyo ambavyo alifanya Harmonize kumtafuta mwanamke ambaye anafanana kwa kiasi kikubwa na Kajala. Unajua ni kwa nini? Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, bana, fanya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi kwenye uhusiano, kwenye mahusiano, tumeweza kumuona Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana. Hii yote ni baada tu ya kuonesha kwamba hawa watu wawili ni wazazi, lakini pia wana mapenzi. Hii inatufundisha kwamba mapenzi siku zote ni ya watu wawili. Wewe ambao unashadadia mahusiano ya mtu, ipo siku yatakutokea puani. Kama unataka kudate na mtu ambaye alisha date na mtu mwingine ambaye upo naye karibu, basi amini kwamba ipo siku wataweza kurudiana na utaweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa na aibu kubwa sana. Nani ambaye alikuwa akiamini kwamba Fahyvanny atarudiana na mzazi mwenzake Rayvanny? Kila mtu alikuwa anaamini kwamba Rayvanny amesha move on, lakini pia Fahyma amesha move on. Lakini this time tumeweza kuona kwenye nyimbo ya Forever, Rayvanny pamoja na Fahyma wapo pamoja na wamewakilisha vizuri sana kwenye nyimbo hiyo, wakionyesha kwamba wao wapo, hakuna mtu wa kuweza kumzuia. Tukirudi kwa upande wa Harmonize ni kwamba Harmonize bado anampenda Kajala Frida, kwa sababu kama angekuwa mpendi, basi huu ni mwezi wa 4. Ni mwezi wa 4 unaelekea wa 5, angekuwa kashampata mtu mwingine. Na hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuona wasanii watu maarufu wanakuwa na listi kubwa sana ya wanawake ambao wanawafuatilia, ya wanawake ambao wanawashawishi au ya wanaume ambao wanawashawishi. Hataweza kukaa single kwa muda mrefu kwa sababu kuna watu ambao wapo nyuma yake.
Ukija kuangalia kwa upande wa Kajala ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wanafuatiliwa sana, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wana ushawishi mkubwa kwa watu. Kajala baada ya kufika kwa Harmonize aliongeza kile alichokuwa nacho kumfanya Harmonize kukua zaidi, kumfanya Harmonize akasikika kitaifa na kimataifa, na yote ni kwa ajili tu ya mchango wake. Na hivi ndivyo ambavyo Kajala ana appreciatiwa, anakubalika na Harmonize. Mashabiki wa Harmonize wanamkubali sana Kajala. Kajala ni miongoni mwa wanawake pendwa kabisa kwa upande wa Harmonize. Kwa nini? Endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu pendwa ya Maks Media.